Walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi. Kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik wa shatamani walam yakun lahu dhalik. Mwanadamu ananikadhibisha na suala hilo halikumpasia kabisa kufanya, na mwanadamu ananishutumu na jambo hilo halikumpasia kabisa kunifanyia. Fa amma takdhibuhu iyaya, ama kunikadhibisha kwake anavyonikadhibisha binadamu, fa qawluhu, ni maneno yake anaposema lan yuidani kama badaani, Mungu hawezi kunirejesha mimi baada ya kufa nikawa kama alivyoanza kuniumba mara ya kwanza, hawezi kunirudisha. Allah akasema walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haiwezekani kuumba kitu kwa mara ya kwanza ambacho hakikuwepo, ndo iwe wepesi kwangu, ndo nimeweza kufanya kuliko kitu tayari nishakifanya kila kitu, najua kilipoendea, kukiondoa tu hali hii nikakifomu katika umbo jingine, alafu kukirudisha mara ya pili. Unaambie hii kukirejesha wakati kilikuwepo ndo iwe ngumu kuliko kile hakikuwepo na nikakiweza kukileta. Maneno kama yamekorogeka, mnaona, sijui mnayafahamu. Kuvumbua kitu kwa mara ya kwanza ambacho hakikuwepo, hii ndo kazi ngumu, na keshaifanya kaiweza, kakuvumbua wewe wakati hukuwepo wala hujulikani, kwa sababu ambayo wala haikutegemewa kuwa ni sababu ya wewe kuwepo, kaweza kukufanya akakuweka juu ya ardhi, akafatilia nyendo zako, akaweka kumbukumbu ya matendo yako, akaweka upande mazuri yako, mabaya yako, halafu anajua na mafikio yako baada ya kuondoka hapa wapi umeenda. Anajua kiumbe wangu fulani yuko hapa, ashindwe kukutoa hapo. Pale mara ya kwanza hukuwepo, hata alama hakuna, kaweza kukuleta. Sasa hivi kukubadilisha sura au kukubadilishia makazi, kukuondoa hapa, kukuweka hapa na kukurejesha tena, ndo useme ni ngumu. Laisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haimkiniki kukivumbua kitu mara ya kwanza wakati hakikuwepo ndo iwe jambo rahisi, maana ndo nishalifanya, kuliko nacho nimekiondoa hapa kurejesha tena, unaambia haiwezekani, haimkiniki hivyo. Maana yake kama ni ugumu, ulikuwa ugumu ule mara ya kwanza hukuwepo nikakuleta, ile ndo ngumu. Nitaletaje kitu bila ya sababu inayojulikanwa? Mpaka nitengeneze sababu alafu nikilete hicho kitu. Hii nimeweza, ambayo ndo ngumu. Ushafika hapa, ushafanya ulioyafanya, kumbukumbu zako zote zipo, alafu useme sipatikani tena, we vipi? Yaani kuvumbua kitu ndo kazi ngumu. Wakati huo wa mapinduzi ya viwanda, watu wanajituma kitaaluma kufanya research na kuvumbua hichi na kile. Tutawezaje kutengeneza chombo kikatusaidia usafiri? Zamani watu walikuwa wanatumia wanyama tu, wanatumia na vyombo vya mbao vya kupitia baharini. Sasa hivi kuna mamashine tele duniani yametengenezwa. Sasa weye upewe kazi hapa, mtu wa dunia ya tatu uambiwe uvumbue gari, utaivumbua wapi? Wewe ushazoea utengenezewe na Mjapani ununue Toyota, atengeneza Mjerumani ukanunue Benzi, ukanunue Audi, ukanunue hichi. Ushazoea utengenezewe. Wewe ukiambiwa utengeneze huiwezi. Na hao walioweza wanaotutengenezea kila kitu, na wao walijituma mwanzo, wakajaribu hichi kinafeli hapa, wanatafuta sababu tutarekebisha vipi. Kila siku watu wanaleta maboresho. Lakini wallahi leo wewe uko hapa Afrika, peleka oda yako kwenye kiwanda cha Volkswagen, waambie ninataka Volkswagen Kombi, ile modeli ya kwanza ya mwaka 1832, nataka munitengenezee kama ile. Watakwambia wiki ijayo njoo uchukue, kwa sababu kumbukumbu zipo. Ugumu ulikuwa mwanzo kuivumbua mpaka ikawa gari.
Zile injini nyuma zile air cooled engine, na ilikuwa inatembea mpaka inaripuka. Unaona? Yaani linawaka moto huko nyuma. Kila siku watu wanaboresha, tufanye hivi hivi hivi. Lakini ukiitaka ile modeli wanakuambia tutakutengenezea, kwa sababu wenyewe wanazo kumbukumbu. Hii iko hivi simply. Na zamani gari za zamani hazikuwa na mashangasha mashangasha mengi, ni engine, gearbox, alternator na vitu vingine, basi la kwenda. Si kweli? Au watu wanaishi kwenye nchi za bara, kwa mfano unasafiri Tanzania, kuna ziwa Victoria, ukienda kule kuna mameli, wanasafiri watu masafa marefu, lakini ziwani si baharini. Meli zinazotembea kule hazitengenezwi Tanzania, itakuwa kaitengeneza Mholanzi, imetengenezwa Korea, katengeneza Mjapani, katengeneza Mchina, katengeneza nani, imesafirishwa kutoka huko mpaka ikafika ziwa Victoria. Kwa sisi ambao tumepakana na bahari rahisi, sisi tulitengeneza MV Mapinduzi kwenye kampuni ya Niigata Engineering Japani, tukawa tunaonyeshwa kwenye TV hapa miaka ya 60 ile, hatua zote tunakata mapande ya chuma, tunafanya hivi, kipindi cha watoto tunaonyeshwa meli yetu ile inatengenezwa. Halafu wakapewa crew, wakaitoa Japani, ikapita kwenye bahari mpaka ikafika hapa. Lakini inayoenda ziwani, ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, haiendi meli nzima, zinakwenda parts za meli, halafu inaenda kufungiwa kule kule. Sasa inatengenezwa vizuri, halafu inavunjwa vunjwa, inaweza ikatiwa kwenye makontena, ikaletwa hapa, ikapitishwa kwenye barabara na wataalamu wa kwenda kuifunga tena huko kunakohusika, inakuja tena meli vile vile. Kuna madege makubwa ya kubebea mizigo, inawezekana meli ile ikaletwa kwa ndege au treni, vichwa vya treni. Kuna madege yanabeba vichwa vya treni vile vitatu, vinne, vitano, yani ile behewa la mwanzo lenye engine lile, kama yale matatu manne yanatiwa kwenye ndege. Ndege inaruka nayo juu, inatua uwanja wa ndege, ikifika pale linanyanyuliwa lile, linawekwa kwenye reli, linatembea. Ninachokusudia kusema, kazi ngumu ni kule kubuni kitu hakipo ukakitengeneza mpaka kikawepo, kukifungua fungua ukatia kwenye maboksi alafu ukafunge tena, si rahisi tu. Hata nyie wenyewe mnaambiwa basi leteni watu wenu tuwasomeshe kuja kukufungieni, inawezekana. Wewe hukuwepo, umefanywa mpaka ukaja, halafu una mdomo mkubwa unasema hawezi tena kunipata. Huachi wewe maskhara yako. Kufufuliwa ni kazi rahisi kuliko kule kuvumbuliwa mara ya kwanza wakati hupo. Sasa kama lile gumu lishafanyika, unamsutaje mtu? Unamkadhibishaje anayekwambia ninaweza kurejesha? Kwa hiyo binadamu husema maneno yakamugharimu sometimes. Kaumbwa kutokana na sababu dhaifu, halafu yeye hujifanya mjanja, anajua zaidi. Mimi nikishalala pale kwenye udongo nikaoza, hanipati tena. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwanukuu watu wenye tabia hiyo, anasema bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, wanastaajabu watu kupelekewa mtume binadamu kama wao kuwaonya. Faqala alkafiruna hadha shay'un ajib, makafiri wanasema ili jambo wanalotwambia huyu jamaa la ajabu kweli, huyu jamaa wa maajabu wanastaajabisha. Jambo gani? Aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe halafu tunazikana kwenye udongo, unabakia udongo, tunaoza. Dhalika raj'un ba'id, Kurejea huko kuko mbali na uwezekano, anaongea kitu kisichowezekanwa. Allah akajibu kwenye sura ya 50, kad alimna ma tanqusul ardu minhum, ile decaying process, kule kuoza kwako unakooza. Allah anasema kad alimna ma tanqusul ardu minhum, tunakijua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao. Yani hiyo ardhi hiyo, wewe ndo ulitoka umo, na ukeshakufa umepangiwa urejeshwe mle mle kwenye asili yako ulimotokea. Lakini kurejeshwa huko sio kwamba unapotea, umehifadhiwa.